Jambo jingine, ndugu waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kuanza ziara wiki lijalo tarehe 22 hiyo hiyo mpaka tarehe 25. Ziara hii itakuwa kwa namna tofauti. Kwa muda mrefu sana tumefanya ziara mchana na asubuhi, na tumeona mwenendo wa mkoa wa Dar es Salaam nyakati za mchana, nyakati za asubuhi na nyakati za jioni. Sasa ziara hii kwa muda wa siku karibu 5 au 6 itakuwa ni ziara itakayoanza usiku wa saa 2 mpaka saa 11 alfajiri. Ziara hii ina lengo la kuangalia yafuatayo. La kwanza, kukagua mwenendo wa utoaji wa huduma za afya mahospitalini na kuangalia mwenendo huo usiku na namna ambavyo wateja wetu wanaridhishwa au kuwa na malalamiko. Lakini mbili, tumeona pia kuna baadhi ya mitaa inasemwa kuwa ina taa zinazowaka usiku, lakini wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba taa hizo haziwaki. Sasa mkuu wa mkoa nitafanya pia ziara kwenye baadhi ya barabara zenye milingoti ya taa ili niweze kushuhudia kwamba zinawaka ama haziwaki. Na kama haziwaki, wataalamu watatoa majawabu na nitatoa siku kadhaa ili kuhakikisha mji wote wa Dar es Salaam tunauwasha kwa baadhi ya mitaa ambayo tayari ina nguzo za taa. Na jambo la tatu, tutakagua miradi ya maendeleo, hasa barabara za mwendokasi na baadhi ya miradi mingineyo inayojengwa kwa fedha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tulikwishaahidiana miradi hiyo ifanye kazi masaa 24. Barabara zitakazokaguliwa ni pamoja na barabara ya kutoka Moroko kuelekea Tegeta, barabara kutoka Mwenge kwenda Ubungo, barabara zinginezo nyingi ambazo tutaziona kwamba yafaa kuweza kuzikagua usiku wa manane ili tuweze kuona mwenendo huo kama unafaa na kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaikusudia. Lakini zaidi pia tutakagua baadhi ya sehemu za biashara ambazo zinakesha masaa 24 na kuzichukua kama sampuli tunapoelekea kujipanga kuzindua soko la Kariakoo kwa kufanya kazi masaa 24. Baadhi ya maeneo ambayo tutakagua ni pamoja na masoko kuzunguka viunga vya soko la Kariakoo, baadhi ya maeneo ya Tip Top Manzese, pamoja na baadhi ya maeneo ya Mwenge, baadhi ya maeneo ya Bunju na baadhi ya maeneo mengineyo kule Gongo la Mboto na Mbagala, ili tuweze kuona kitu kinachopaswa kuongezeka kwa muda na nyakati za usiku. Jambo jingine ni kukaa na wadau wa amani ambao kwa muda mrefu wameshiriki kulinda amani ya mkoa wetu na hasa nyakati za usiku, ili kuweza kujipanga zaidi kuelekea kwenye chaguzi hizi, kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa na amani wakati wote. Na jambo jingine, kukagua malezi ya wanafunzi na hasa kwenye shule za bweni, kwa kutembelea, kwa kuona, kwa kuangalia idadi yao, tabia zao, mienendo yao, ili pia nasi kama wazazi tuweze kushiriki pia kuweza kutoa jambo linaloweza kujenga zaidi. Na mwisho, tunatambua kwamba mkoa wa Dar es Salaam pia ni mkoa ambao kuna malalamiko pia mengi ya masuala ya ardhi. Ofisi ya ardhi pale kwa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, katika ziara hii itakuwa wazi kwa muda huo wa usiku na kusikiliza wateja wote ambao mchana hawakupata nafasi. Jambo jingine la mwisho zaidi ni kuangalia pia mwenendo wa usafi na usombaji wa takataka nyakati za usiku. Kuna baadhi ya wadau wanazichukua takataka na kutupa mahali popote. Na katika hili sehemu mojawapo nitakayotembelea ili niweze kuwaonesha wadau kuhusiana na uchafu unaotapakaa maeneo mengi ni kipande cha kutoka Coco Beach kuelekea Masaki. Kipande cha kutoka Coco Beach kuelekea Masaki ambacho pia kinachokaribiana na Police Mess, ambacho kwa muda mrefu kinatumika kama jalala au dampo. Na hapa mkuu wa wilaya wa Kinondoni, mkurugenzi pamoja na wadau wote wa masuala ya usafi watajipanga ili pia kuweza kuwa na majawabu sahihi kwamba eneo hilo ni dampo au ni eneo ambalo sio dampo.